Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa kabisa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na baada ya mchezo wa jana wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao tulikuwa tukiutazamia kwa shauku kubwa, lakini pia nguvu pamoja na hamasa kubwa na kuendana na tukio tulilokuwepo nalo kidunia siku ya wanawake, Yanga waliweza kuonyesha ubabe mbele ya US Monastir katika uwanja wao wa Benjamin Mkapa kwa mara ya pili mfululizo. Kwa upande wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga wameweza kuvuna pointi 6 mpaka sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya TP Mazembe na waliweza kumchakaza goli 3-1, huku mchezo wa pili wakiweza kumchakaza US Monastir bao 2 kwa mtungi, ambapo bao la kwanza lilipatikana kupitia mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele dakika ya 8 na dakika ya 60 Jesus Moloko akaweza kuongezea bao la pili na kuongezea utawala wa uongozi mchezo huo klabu ya Yanga. Sasa mchezaji wao Tuisila Kisinda aliweza kupata majeraha na aliweza kutolewa nje katika mchezo huo na kuweza kuingia Jesus Moloko ambaye aliendelea kuonesha ubora, lakini pia aliendelea kuonesha ufundi ambao kocha aliutamani kuona kutoka kwa Tuisila Kisinda ambaye aliweza kupata injury katika mchezo huo, na Jesus Moloko aliweza kutolewa nje, Tuisila Kisinda aliweza kutolewa nje, na dokta wa klabu ya Yanga ameweka wazi kwamba Tuisila Kisinda mguu wake umepata injury kubwa na huenda akakosekana katika mchezo dhidi ya US Monastir, kwa maana ameweza kukanyaga goti na tayari ameshafanyiwa matibabu ya awali na anaendelea na matibabu, lakini wanasema kwamba kuna possibility ya siku 14 kuwa nje ya kikosi kwa ajili ya kuendelea kurecover, lakini pia kufanya mazoezi ambayo yatamfanya arudi katika fitness, lakini pia kumpa utimamu mchezaji huyu ambaye amepata maumivu au amepata majeraha hayo katika mchezo wa raundi ya 4 kwa kombe la shirikisho, ambapo Yanga alikuwa akimkaribisha US Monastir katika dimba lao la nyumbani Benjamin Mkapa, ambapo Yanga ameonyesha ubabe mkubwa kabisa kwa kumchakaza mtu goli 2 kwa mtungi, ambapo ameendeleza kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ile kauli sasa imezidi kumrudia mtani wetu na ameendelea kuonesha ubabe. Lakini pia Nabi amezungumza kusema kwamba injury ya Tuisila Kisinda ilikuwa ni injury ambayo ilimtoa katika mahesabu, kwa maana ni mchezaji ambaye alikuwa bado yuko kwenye mfumo, lakini pia ameumizwa zaidi kwa maana ni mchezaji ambaye anahitaji kumtumia zaidi katika michezo ya nyumbani. Ni winga ambaye amekuwa na speed, lakini pia amekuwa na faida katika kikosi. Kwa hiyo kuumia kwake kunanipa mimi changamoto ya kuhakikisha natumia kikosi nilichokuwepo nacho kuhakikisha na ziba mapengo yaliyopatikana. Lakini nashukuru Mungu sababu ya Jesus Moloko imeenda kuonyesha matunda makubwa baada ya Tuisila Kisinda kuweza kuumia, lakini tunaamini ndani ya siku 14 kama alivyosema daktari wetu atakuwa amekuwa sawa na ataweza kurejea katika kikosi na kujiandaa na michuano hii, kwa maana tunaamini tutapata nafasi ya kushiriki robo finali. Hivyo bado tunahitaji huduma yake katika kikosi, lakini pia bado tunahitaji aendelee kuwepo kusudi tuhakikishe tunapata kile kitu ambacho tunakitaka kutoka kwa mchezaji huyu ambaye amekuwa akionyesha ubora katika kikosi chetu. Lakini pia Robert Cedric Kaze amezungumza kusema kwamba wamefurahishwa zaidi na performance ya kikosi kuanzia substitutions zilizofanyika, lakini pia namna gani wachezaji kama wachezaji walionyesha moyo, lakini pia nguvu ya kuhakikisha wanapambana kuzitafuta pointi tatu muhimu katika uwanja wao nyumbani. Wa mchezo haukuwa ni mwepesi au mchezo haukuwa ni mrahisi, kwa maana tayari walikuwa wakiwajua wapinzani wao, na mchezo wa kwanza waliweza kutoa thuruhu ya goli 1-1, ambapo Fiston Kalala Mayele aliweza kuwapatia bao la kutangulia kuongoza dakika 60, lakini dakika 90 FC Bamako waliweza kurudisha goli hilo. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao tunabidi tucheze kwa kujitahadhari kwamba tunawajua wapinzani ni wazuri, lakini pia tumehakikisha tunatafuta matokeo mapema kusudi kuwa na nguvu na morali ya kuendelea kuzitafuta alama tatu muhimu, lakini pia kupata magoli mengi kusudi yaweze kutusaidia katika msimamo, kwa maana mpaka sasa tukishinda mchezo wetu wa mwisho tutakuwa na alama 10. Kwa hiyo goli ndio zitakuwa zinatupa nafasi ya sisi kuongoza kundi au kubaki nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaamini ushindi wa magoli mengi utaendelea kutupa nafasi ya kuendelea kuonesha ukubwa wa klabu yetu. Lakini pia amezungumza na kuweka wazi kwamba kinachofuatia sasa hivi ni maandalizi ya mchezo wao dhidi ya US Monastir ambaye huyu ana kisasi na wao, maana mchezo wa kwanza aliweza kumchakaza goli 2 za haraka haraka, na sasa wanasema ni muda wa kumuonesha kwamba zile goli 2 nani alibidi apokee, kwa maana tayari wameshaanza kufanya mazoezi kikosi cha Yanga na tayari wameendelea na mazoezi ambayo wanaamini itakuwa ni vizuri. Lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ameweka wazi namna gani kikosi kilikuwa na morali, lakini pia nguvu na shauku, lakini pia wamefurahishwa zaidi na mapokezi na mapenzi ya dhati kutoka kwa mashabiki.
Wa klabu ya Yanga ambao walijitokeza katika mchezo huu kuhakikisha wanaisupport timu yao ambayo iliendelea kufanya vizuri katika uwanja wake wa nyumbani, lakini pia wameendelea kuonesha kwamba wanahitaji kuhakikisha wanapokuja katika uwanja wa Lupaso basi timu pinzani hiyo inajua kwamba inaenda katika uwanja wa moto, uwanja ambao hamna mtu anatoka salama. Kwa hiyo klabu ya Yanga imeendelea kuonesha ubabe kama alivyokuwa akisema msemaji mkuu wa klabu hiyo kwamba wao hawawezi kusema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini wanataka watengeneze statement hiyo kwamba mtu akijua kwamba anakuja kucheza na Yanga uwanja wa nyumbani, basi iwe ni mechi ambayo itakuwa na visasi, lakini pia itakuwa na ugumu wake. Na kweli wameendelea kuonesha wema kabisa namna gani wameendelea kupambana kuzitafuta pointi tatu katika michuano hii ya kombe la shirikisho, maana mpaka sasa klabu ya Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja katika uwanja wake wa nyumbani, kitu ambacho inaenda kupata alama 9 katika uwanja wa nyumbani plus alama 1 ya ugenini. Kwa hiyo wanakuwa kwenye nafasi nzuri kabisa ya kufuzu katika michuano hii. Endapo watapata draw ya mchezo wa mwisho, basi watakuwa na alama 8 na wataendelea kubaki nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na US Monastir atakayekuwa na alama 11 na kuongoza grupu hilo. Kwa hiyo nafasi ya Yanga kuendelea michuano hii itakuwa bado ipo kwa pande wake, kwa maana tayari TP Mazembe na FC Bamako wameshakuaga mashindano haya, kwa maana mpaka sasa bado matumaini yao ni machache kabisa kwenye michuano hii kuweza kufuzu na kuendelea na upande wa robo finali. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana. Till next time, bye bye.